Another beautiful Thursday katika Mfahamu Kiongozi, mahali ambapo we get an opportunity kusikia story na historia ya viongozi mbalimbali humu nchini, kutoka Kakamega hadi Mombasa, Mombasa hadi Ukambani, popote pale, kaunti zote 47 tunawapata na tunawasikiza. Na hii leo nipo nyumbani kwake mbunge wa Kibra, unamfahamu, nafahamika kama Mwalimu Peter Orero. Kusikia story na historia yake, tunajua ni mbunge, lakini je, safari ya maisha alianzia wapi? Ni kipi kilimsukuma kuingia katika masuala ya siasa? Haya yote ni hapa ndani ya Mfahamu Kiongozi, wakati ambapo tunakunywa hiki kikombe cha chai na tukijadiliana. Kiongozi yeyote yule ambaye you'd like me to look for them, kumbuka kuacha arafa kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X, na sisi tutamtafuta. Asante sana mwalimu na mheshimiwa kupata nafasi kuzungumza nasi siku hii ya leo. How are you?
I'm good.
Mwaka umeanza namna gani?
Imeanza ni kama tumeanza kampeni tayari.
And you have a beautiful home. Asante kufungua mlango wako kwangu.
Asante sana.
Nitaanza kwa kuuliza, Mwalimu Peter Orero ni nani? Alizaliwa wapi? Life ilikuwa namna gani?
Nilizaliwa Homa Bay. Wazazi wangu ni Wandhiwa, lakini nikakuja Nairobi kusoma huko.
Katika familia watu wangapi and life ilikuwa namna gani?
Tuko watu wa 10 kutoka kwa mama mmoja
10. Hiyo ni familia kubwa.
kubwa, na sisi sote tuko.
How was life like?
Mimi ni wa saba.
Ulipata wale wengine saba. Maisha yalikuwa namna gani?
Sio mbaya kwa sababu baba alikuwa anafanya kazi, alikuwa health officer,
Yes. But still the family ilikuwa kubwa.
lakini family ilikuwa kubwa. Mama ndiye alikuwa anatufanyia mambo zote. Nakuta kwa sababu baba alikuwa district health officer, mara nyingi hakuwa nyumbani.
Yes. Yes.
Nilikuwa nafikiri nitakuwa daktari.
Ni kipi kilikuwa kinakufanya kutaka kukuwa daktari?
Lakini tena nikiwa shule, kwa sababu zile vitu nilikuwa nafanya, mwalimu wangu mkuu kuna siku aliniambia, wewe huwezi kuwa kitu yoyote isipokuwa mwalimu. Kwa sababu kule nilikuwa kwa drama, nilikuwa leading actor, nilikuwa kwa music. Mara mingi nikakuwa voted the best soloist in country kwa kuimba.
Yes.
Pia nilikuwa
So you're a good soloist. Some of the songs zenye uliwahi kuimba.
very, very, very good singer.
Some of the songs probably, manake mimi pia ni mwimbaji. Tuimbe tu moja mimi na wewe.
Dear friends, I'm leaving now on the 22nd to take me in the city over there, the land of paradise where there is no surprise, no sorrows, no mercy.
Eish, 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 eish. Ingine moja moja. That's a good one. Ingine, nimepata hapo. Ingine tuimbe pamoja. Unajua umechoose yenye sijui. Sasa ingine yenye tunaimba pamoja.
Wacha tuachie hapo.
But I like it. So ulikuwa good soloist.
Yeah. I was a good soloist.
Mwalimu.
I was an actor in drama. I was a player in football. So I did so many things.
Yes.
And because I was also a prefect, during my time, my principal angeniallow niende na wanafunzi peke yangu.
Yes.
Sana sana nikiwa A level. Nilikuwa nasema huyu akiwa na watoto ni kama mwalimu.
You are responsible.
I was responsible. So akaniambia wewe utakuwa tu mwalimu. Na ikakuwa hivyo, nikakuwa mwalimu.
Akabadilisha ndoto yako na ukakubali.
Kabisa. Nikakubali.
Some of the greatest memories you have from high school and also huko chini ni kama zipi?
Siku za outings na wasichana kwanza za Limuru Girls, unajua tulikuwa Kiambu. Kobo za hizo mashule. Sasa ile memory tulienda Limuru na tukakutana na Alliance Boys. Sisi wakatupatia chai baridi.
Na Alliance wakawapatia chai moto.
Yes.
Tuliona walitudharau sana.
Ulifuatana na ndoto yako ya kukuwa mwalimu na ndio maana siku hii ya leo unaitwa mwalimu.
Yes.
Ulikwenda kusomea wapi masuala ya ualimu?
Kwanza niliitwa nifanye range management huko Moi University, nikasema pana, acha niende nikuwe mwalimu. Nikaenda Kenya Science, kutoka hapo nikaenda KU na baadaye nikafanya my masters in Moi University.
Is it something you loved kufanya?
I think is the self satisfaction ni kuwa mwalimu. Ukiangalia wale umefunza na wale umetoa, yani you feel happy kwa sababu unajenga watu, awe doctor, awe mwalimu, awe engineer, wote wanapitia mkononi mwako. Sasa mimi nimetoa watu wengi sana kama mwalimu and I enjoyed my teaching. Kwanza nianze teaching mpaka nikawacha, hata nikiwa principal bado nilikuwa nafunza.
Shule yako ya kwanza baada ya kusomea ilikuwa wapi na mshahara wako ulikuwa pesa ngapi wa kwanza?
Yes, naweza kumbuka hata mshahara. Nafikiri tulikuwa tunalipwa 3600 hapo ama 4000. Na hiyo pesa ilikuwa mingi, unalipa rent, unakula, na wale wanakunywa uji ya unye pia wanakunywa.
Were you among them?
Hizo siku nilikuwa kijana mzuri sana. Nilianza kufunza kule Kamkunji, Kamkunji Secondary pale Muthurwa.
Yes. Wakati huo Kamukunji, kuna wakati mmoja ilivuma kwa watu ambao pia wanakiuka sheria, watukutu. How was it for you?
Kamkunji sana sana ilikuwa inajulikana kama shule ya sports.
Yes.
Na mimi nikianza kufunza mwaka tu first year nikawekwa kama senior teacher, na nilikuwa mwalimu wa sports, football, basket and netball, hata handball. So nilisomea hizo sports zote, nikakuwa kocha, nikakuwa referee, nilikuwa na officiate kwa league, football, basketball na netball.
Yes.
So hiyo ndio ilinipatia sifa sana, kwa sababu hizo miaka zote nikiwa Kamkunji nilikuwa nashinda tie trophies. All my years except the first year in Kamkunji nilishinda netball Nairobi all for 11 years.
Some of the people wenye ulicoach then wamejipata katika ligi za huku juu.
Sipendi kurudia hiyo sana kwa sababu ni ile story kila mtu anajua.
Hatuwezi kusema najua, maanake mimi sijui.
Kwa sababu kuna time unakuta kwa national team niko hata na 16 players out of 20, wote ni walitoka kwa mkononi mwangu na Harambee Stars.
Mmoja unasema timu, yani unapata 16.
Unaweza kuta wote walitokea kwa mkononi mwangu.
How does it feel ukiona hao watu wote wakinawiri, wengine wametoka hata national team na wameingia nje?
Hiyo ndio raha ya mwalimu. Unakuta hawa wote wamepitia mkononi mwako na wote wanachezea kiwango juu sana national team, so unakuwa na raha.
Probably have you ever considered kukuwa na your own academy ya kuhakikisha kwamba kuna watu ambao apart from shule wananawiri?
Nimeconsider, nilikuwa nataka nianzishe academy kama bado nilikuwa principal, sikuanzisha, lakini saa hizi naona ni kama nitaanzisha academy ya sports academy kwa sababu niko na talent kubwa ya kuidentify players, ku harness talent ya players, na nilifanya hiyo miaka mingi sana nikiwa shule.
Do you still play?
Sasa hii ni kuwatch tu, nataka kuona tu vile watu wanacheza.
Vile wanacheza. Do you have a moment with watu ulicoach wanakuja kwenye huko?
Wengi sana, wakina Francis Odhiambo, kocha wa KP Shabana Francis Ochola, kuna Jamal Mohamed, wakina Nyaga, wakina Mariga, wakina Oliech the Menace, wakina Olunga,
Umepitia kwako na huwa mnakuwa na mkutano.
wakina Musa Mohamed, wakina Ade Ade, ni wengi.
Ish, ni wengi.
You must
Wasichana wakina Majeng, wakina Eunice.
Despite ya kupata hizi vitu zote, kwa nini uliamua kuingia kwa siasa?
Nilianza siasa kitambo, nikimaliza form 4 nikakuwa PA wa the late Mark Anyengo, nilianza kukampeni na yeye, tukakuja. Alafu early 90s nikakuwa one of the youths for Jaramogi Oginga Odinga, nikianza kuwa mwalimu. Na hiyo 92 election I was the agent of Jaramogi in the whole of Rift Valley. Mi ndio nilikuwa in charge. Nilikuwa napenda siasa sana. Hata kwa familia yetu sisi ni wanasiasa. My follower ran as a deputy governor huko Homa Bay na Magwanga. My other brother he also ran for MP in Ndhiwa one time, lakini alikuwa the political advisor of Governor Obado, Senator Dennis.
Siasa ziko kwa damu yani.
Sasa ni kama hii siasa iko kwa damu yetu, but people do not know. But I love politics.
Ukakuja ukacontest Kibra, ukapoteza.
Sikupoteza, nafikiri time yangu ndio ilikuwa ya phone.
Your win was postponed.
Basically I won, but you know this tradition of mtu akikufa unasema wacha brother yake amalize ama hivyo ndio ilifanyika, lakini I believe I won that time.
Yes.
Lakini mzee aliniambia ningoje time yangu itakam.
Itafika.
Aliniongelesha Kijaluo ingine ndani, anasema ondiek ok ochamo piny, yani the haina haija dunia haijaisha, ok ochamo piny
Odiek Okoch Chamopi.
piny.
Dunia haijaisha. You will still find yourself somewhere.
Alinipigia saa 7 usiku kaniambia, ya, unajua tumetoka naye mbali, pia amekuwa mtu wangu, so aliniambia niwache tu, nikaacha.
The late Raila Odinga. Na ukaacha.
Hata nikakampenia huyo Imran kwa vitu vingi sana, nilimfanyia kampeni chini chini sana, watu wangu nilimpatia, ndio maana alikuja akashinda. So nikamgoja sasa 2022, sasa ndio nikakuja full force and it happened.
And it happened. Having come from a background ya walimu, japo you were following siasa, lakini also the giant MP who was there in terms of development, the late Ken Okoth. Do you think you've done, or rather you filled the shoes zake?
I always believe kitu nafanya I did with a lot of precision. Nikiwa mwalimu, nilikuwa mwalimu mkuu, and in all the schools that I was in, there is no school that I was in that their performance haikuenda juu. In Lang'ata, I got the highest mean. Mpaka saizi hakuna mtu amefikia. Nikiwa hapa for 10 years, all those years the performance ilikuwa inaenda juu. Na mpaka sahii since it began, mimi ndio nilipata mean ya juu zaidi hapa ile, na ilikuwa inaenda every year. And not only in academics, in co-curricular na pia development, kujenga hizo shule zote,
Kibra kuna wakati ulisema inakaa Singapore.
na sio uongo. Tutoke hapa tuende Kibra uone zile light ziko sahihi, kutoka Kibra Drive KDC mpaka Showground iko kama hii lights hapa hapa ndani. Unakuta stima ikienda, watoi wanaenda kwa barabara kusomea hapo, kwa sababu tumewererek imeweka lighting throughout 4 kilometers.
Nipe three things which you look back and say Kibra will never be the same again. Only three.
TVET. We have done a complete TVET with now, and we have posted the teachers, the trainers are 30 from the government. And already to graduate trainees from that TVET within these 3 years. Now trainees we have taken to EPZ, and they have been employed at EPZ. And we have partnered with the other agency like Konza Metropolis, they have given us 1,100 computers, digital, the latest. We have partnered with other Chinese who have brought the sewing machines, and also the government has given us some items. So that TVET will help, itasaidia watu wa Kibra.
Kibra.
Wale hawajafanikiwa kwenda university ama other colleges. Na tumeanza kitu inaitwa RPL. RPL inamaanisha Recognition of Prior Learning. Tuko na mechanics pale wengi, wale hawakuenda shule na wana certificates. So they will be certified na wapewe certificates, and they can now bid for other opportunities which were not there.
All right.
The other thing which you will not forget is we have done that lighting, the REREC lighting, in the whole of Kibra Drive. And the insecurity in Kibra now, I think among all the informal settlements, sahi in Nairobi, nafikiri it's the safest informal settlement sahi ni Kibra, compared to all the other informal settlement. Mambo ya mugging imeisha sahi, kila mahali iko. And the other thing ni within these 3 years, through KeRRA and KURA, we have done 26 roads in Kibra.
In Kibra.
The 1 kilometers, those ones, they are 26 and we can count them.
Ukijiangalia within 3 years unasema you've achieved.
All the things which were in my manifesto, ni kama nimemaliza. Sasa hii nafanya extra.
Ninajua kuna wakati mmoja uliingia katika mitandao ni kwa kuwa ulikuwa umetumia barabara visivyo. I would like to go to that moment. Ni kitu kilifanyika na ikakaa ni kama
Unajua hiyo usiresurrect what has
No, nitaisema manake I know in one way or the other iliguza moyo wako.
Nilisema unajua ukiwa mwanasiasa saa zingine unaweza pewa bad publicity, saa zingine good publicity, lakini tunasemaga publicity ni publicity.
Is publicity.
Singependelea kusema kwa nini it was not really a wrong direction, ndio maana sipendi kurudia rudia. I was just overtaking. Driver wangu alikuwa na overtake tu normally, lakini vile alikuwa kwa haraka, yule alikuwa ametoka kwa roundabout, sasa akakataa kumpatia njia, kumbe alikuwa mwenzako. Alikuwa anatafuta news na sisi hatukujua anatafuta news. Ndio maana hizo zilifanyika, but all the same mimi ni law abiding citizen. I like operating within the framework of the laws and the constitution.
Being on the spot, did it affect your family in any way?
Unajua msichana wangu mdogo ndiye alikuwa ananiambia, kila mtu anamwambia tuliona na your dad. Right?
Alikuwa anakuambia kwa uchungu ama alikuwa anakuambia tu?
Anasema, akaniambia, daddy, sasa hata usikuje chuo. Sasa hii, usikuje chuo.
Alikuwa anakukataza.
Usikuje chuo. Watu watanihanda, watu watanihanda.
Oh.
Sa hiyo ndio nilifanya, lakini the other boys are big. Yeah, one is an engineer, mwingine ni become, so wote ni wakubwa.
Awe kubwa at least.
Hata wale ni men, ni kama my brothers. Sasa washughuliki.
Umesema una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Msichana tu ndiye alikuwa anaiona from a different perspective.
Msichana ni mdogo, huyu alikuja, yule anafuata ni engineer amemaliza campus na yeye bado ako grade 10. Sasa yeye ndio ako hapa bado tuko na yeye.
Ninajua pia kuna vitu ambavyo mtu anajipatanga akifanya. When I will not find you very busy working for the people, when I will not find you in family gatherings or even in parliament, nitakupata wapi? Your hobbies.
Hobby zangu kama sio siasa ni sports.
Sports and siasa.
Yeah, sports tu na siasa ndio napenda.
Hakuna ingine?
Mpaka saa hizi mi ndio treasurer wa Kenya Basketball Federation. So I still manage basketball in this country. Pia I like watching Arsenal.
Oh, you are an Arsenal fan. The elephant is still on top.
Inaweza nitoa hapo mpaka UK kwenda kuona.
Are you for real?
Yes.
Have you ever been in stadium watching?
Yeah. Mara mingi, not once.
When because of Arsenal?
Yeah. Yeah.
Eish, how fun.
Na nikienda UK lazima niende Emirates.
Ukae chini. Watch our ball because I am also an Arsenal fan.
Yeah.
Ninajua pia kila career kuna mentorship.
Ni nani ukiangalia unasema is your political mentor?
I mean, ni Raila tu ndiye alinimentor.
Jakom.
Jakom, I was his agent for almost all his campaigns in Kibra all the years. Kama natafuta kitu kisiasa, nilikuwa na mconsult. So basically, is my political mentor.
Kibra is a very vulnerable ground. Manake iko na watu, iko na vijana, iko na watu wengi ambao wanaishi kwa level ya chini katika masuala ya kiuchumi. Na mara nyingi umesema unacha watu katika sports. Na najua hiyo area iko na vijana as well. Leo hii unafanya nini kuhakikisha kwamba hawajazama kwa mihadarati, hawajakuwa taken advantage of, kama mbunge kuhakikisha kwamba wako sawa?
Kisports kwanza nimepatana na other agencies na already tumejenga 4 basketball courts zile standard. Ukienda Moi Girls, they are the best in all public schools in this country. Wako na the most at the decent court where which is open to the public, wanaweza tumia. Ukienda Raila, ukienda Olympic Secondary pia wako na two good basketball courts which is meant for public. Na because of that, Olympic Secondary walishinda on 3 on 3, wakaenda national. Players wao wanane wanachezea national team under 16 from my constituency. Na pia Moi Girls kuna players wako national team, Raila Education pia hivyo. So nimejaribu kuleta again the sporting activity within the constituency, but I also started putting up a field, making a field at Olympic Primary. Tumefanya groundwork, we did, tulitembea kutoka Mombasa mpaka Nairobi ku raise funds. Imefika mahali, lakini mwaka huu lazima tuweke the turf, AstroTurf, to make sure hawa vijana wasikuwe idle every time, wakipata opportunity waende huko. But I'm encouraging them pia waunde vikundi, yani companies and groups, CBOs, so that Uwezo Fund
Iko inaweza kukaa.
kwa every year nawapatia Uwezo Fund, na wengi wameendelea hivyo na Uwezo Fund.
Are you defending your seat ama wewe ni kati ya 56% ambao Speaker Wetangula alisema they are going home?
We can bet. Me, I will be there in the next parliament.
Umesema Speaker asahau, you are amongst the 47.
No, no, no. Unajua kama hujafanya kazi, utasema hujafanya kazi.
Yes.
Na mimi ukienda kwa hizo alafu education, I'm promoting education. This year most of my primary school, their performance really went up because of the good facilities zile nimewapatia, na also walimu, walimu wazuri.
Which you have.
I ensure that lazima uperform. Pia kwa ma secondaries, Olympic, Raila, utakuta wame performance at least wameanza kupeleka watu campus kwa university this time because of good leadership that we have.
Yes. Na kwa hivyo you are not amongst the 56%.
No, because if I've done, if in Kibra we have 26 new roads tarmacked, now we have TVET, we have done schools, we are doing empowerment.
You're likely to come back.
Like last weekend, or was it not like yesterday was Saturday?
Yes.
We were giving forms for bursary.
Yes.
And I can show you over 14,000 people came for the bursary.
At least.
Every year I started with the 50 million, ikaenda 55. So we are giving 60 million for bursaries. And I ensure that the vulnerable wamepata bila ubaguzi. Hata kama haukunipigia kura, we don't care, so long as you come from Kibra. So with that performance,
You can never be amongst the 56.
no, why would I be?
All right.
Yeah.
Maswali ambayo nitauliza, I need a one word answer. Your favorite color?
Blue.
Your favorite meal?
Ugali na omena.
One regret you have?
Ningeingia siasa mapema.
If you were to change one thing in your life, what could that be?
I think my life has been okay.
Perfect. Introvert, extrovert?
Ah, no, I'm not an introvert.
You're an extrovert.
Yeah.
One place randomly I can find you.
Nairobi Club.
Nairobi Club. Your favorite music?
Oh, Lingala.
Lingala. Your favorite drink?
Ni maji.
Maji peke yake.
Lakini uji, si unaona uji iko pale.
Bora sio ile uji ya ingine, but
Si unaona uji iko hapo ya wimbi. So that's my favorite.
Do you love reading?
Yeah, a lot. I read.
Your current read?
Yeah. I love how to speak, public speaking.
Public speaking.
Yeah.
Your favorite quote and from who?
Indira Gandhi. You cannot leave a legacy of deposit for future generation to fulfill. You need to fulfill during your lifetime.
That's a powerful one. And with that, that is where I close the show. Because I don't want to dilute that. Not leave a legacy of deposit for the future generation.
A legacy of deposit for future generation. You fulfill it during your lifetime. Yeah.
I really appreciate that. Thank you so much, Mwesh, for giving me that precious opportunity to hear your story. Asante sana mpenzi mtazamaji, siku zote kuchagua kuwa nasi katika awamu hii ya Mfahamu Kiongozi. This is where we get to hear what we've not heard from different leaders and any other leader you'd like us to look for to get to know who they are. Ni kwa 22047 mitandao ya kijamii TV47, na bila shaka mimi Elizabeth Mutuku na kikosi kizima tutamtafuta. Zidi kutegea. Kwa heri kwa sasa.